Paroko wa kwanza wa parokia ya Matosa aliitwa nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Padri Lukaniano Squash. Padri Lukaniano Squash. Padri Lukaniano Squash.
Lukaniano Squash. Aliitwa nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Anaitwa Tumsifu Yesu Kristo.
Paroko wa kwanza wa Matosa aliitwa nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Elvis Lutiano. Elvis Lutiano.
Elvis. Sioni tutanileta kwa Elvis Presley.
Tumsifu Yesu Kristo. Paroko wa kwanza aliitwa Padri Luciano Scaccia. Luciano Scaccia.
Sema tena.
Luciano Scaccia.
Luciano Scaccia. Na paroko wa sasa wa Matosa anaitwa nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Paroko wa sasa wa Matosa anaitwa Padri Albert Chinapan Kamtu.
Haya. Je, amri za Mungu ni 10. Zitaje.
Tumsifu Yesu Kristo. Amri 10 za Mungu. Ya kwanza, ndimi Bwana Mungu wangu, usiabudu miungu mingine. Ya pili, usitaje bure jina la Mungu wako. Ya tatu, shika kitakatifu siku ya Mungu. Ya nne, waheshimu baba na mama upate miaka mingi na heri duniani. Ya tano, usiue. Ya sita, usiibe. Ya nane, usiseme uongo. Ya tisa, usitamani mwanamke asiye mke wako. Ya 10, usitamani mali ya mtu mwingine.
Je, somo letu la kwanza leo lilitoka kitabu cha Kutoka au cha Kumbukumbu la Torati? Tazame vizuri.
Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu cha Kutoka.
Kweli. Lilitoka kitabu cha Kutoka au Kumbukumbu la Torati?
Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu Kumbukumbu la Torati.
Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu cha kwanza cha Wafalme.
Na je, katika somo hilo Tulisikia juu ya nabii Yeremia au nabii Ezekieli?
Nabii Ezekieli. Tumsifu Yesu Kristo. Nabii Yeremia.
Haya, nyie hapa. Tulisikia juu ya nabii Yeremia, Ezekieli au Isaia?
Tumsifu Yesu Kristo. Nabii Eliya.
Mfuasi nabii Eliya alikuwa nabii nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Mfuasi wa nabii Eliya alikuwa
Ni nabii yupi ambaye alikuwa mfuasi wa nabii Eliya?
Musa.
Ni nabii gani alikuwa mfuasi wa nabii Eliya?
Nabii Ezekieli.
Eh?
Nabii Ezekieli.
Wapi na wapi?
Nabii Musa.
Nabii Musa kabisa.
Tumsifu Yesu Kristo. Nabii alikuwa ni Musa.
Nabii gani alikuwa mfuasi wa nabii Eliya?
Tumsifu Yesu Kristo. Nabii Yeremia.
Nabii?
Yeremia.
Tumsifu Yesu Kristo. Nabii Musa.
Tumsifu Yesu Kristo. Alikuwa Nabii Eliya, Elisha. Alikuwa Nabii Elisha. Nabii Elisha.
Unatambua ni nani anasoma Biblia na nani asomi. Haya. Je, ni malkia gani alikuwa tishio kwa Eliya?
Tumsifu Yesu Kristo. Malkia Ezekieli.
Ezekieli ni malkia kweli?
Nabii Eliya.
Malkia yupi alikuwa tishio kwa nabii Eliya? Haya, njoo.
Tumsifu Yesu Kristo. Malkia Yezebeli.
Malkia?
Yezebeli.
Sema tena.
Malkia Yezebeli.
Sema tena.
Malkia Yezebeli.
Sawa, Malkia Yezebeli. Haya, somo letu la pili lilitoka kitabu gani?
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah.
Somo ya pili inatoka kitabu cha Musa. Inatoka kitabu cha
Eh?
kinatoka kitabu cha Elia.
Cha Elia.
Tumsifu Yesu Kristo. Waraka Mtume Paulo wa Efeso.
Vema. Je, askofu mkuu wa kwanza wa Jimbo Kuu la Dar es Salaam anaitwa nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Anaitwa Askofu Morata.
Anaitwa
Molanta.
Morata.
Tumsifu Yesu Kristo. Askofu Yuda Thaddaeus Ruwa'ichi.
Tumsifu Yesu Kristo. Askofu Edgar Malanta.
Je, sifa za kanisa ni zipi?
Tumsifu Yesu Kristo. Sifa za kanisa ni moja, takatifu, Katoliki, la mitume na kimisionari.
Kitabu cha kwanza kabisa katika Agano la Kale kinaitwaje?
Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu cha Mwanzo.
Sakramenti ziko 10. Zitaje.
Tumsifu Yesu Kristo. Moja, zipo saba. Moja, ubatizo. Mbili, kipaimara. Tatu, Ekaristi Takatifu. Nne, kitubio. Tano, mpako mtakatifu wa wagonjwa. Sita, daraja takatifu la upadri. Saba, ndoa.
Je, Kanisa Katoliki lilianzishwa na Mtume Bartolome au na Mtume Marko? Sema nitazame. Nitazame mimi.
Tumsifu Yesu Kristo.
Yeah, amina. Bartolome au Marko?
Bartolome.
Bartolome.
Tumsifu Yesu Kristo. So Michael.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa Katoliki ilianzishwa na Yesu mwenyewe.
Nipeni sababu 4. Sababu ngapi? 4. Kwa nini Wakatoliki wanamwabudu Bikira Maria? Sababu 4.
Tumsifu Yesu Kristo. Kanisa Katoliki halimwabudu Mama Bikira Maria bali linamheshimu tu.
Je, Bikira Maria ni nafsi ya ngapi ya Utatu Mtakatifu?
Tumsifu Yesu Kristo. Bikira Maria sio nafsi yoyote katika Utatu Mtakatifu.
Je, ni sakramenti zipi zinamwingiza mtu katika kanisa? Ni ndoa na nini na nini na nini tena?
Tumsifu Yesu Kristo. Ndoa, batizo, kipaimara, batizo na Ekaristi Takatifu.
Na ndoa je?
Hapana.
Vema. Je, katika mitume wa Yesu walikuweko baadhi ambao walikuwa ndugu? Ni mitume gani walikuwa ndugu?
Tumsifu Yesu Kristo. Mtume Marko. Mtume Marko.
Au nani?
Marko
Marko alikuwa ndugu ya nani?
na Yesu.
Na Yesu. Haya,
Tumsifu Yesu Kristo. Ni Yakobo na Yohane.
Yakobo na Yohane ambao walikuwa watoto wa nani? Yakobo na Yohane, vema, walikuwa watoto wa nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Walikuwa watoto wana wa Zebedayo.
Walikuwa watoto wa wana wa Zebedayo.
Walikuwa watoto wa Zebedayo.
Vema. Ni nani wengine walikuwa ndugu?
Tumsifu Yesu Kristo.
Nani? Sisikii.
Nabii Yohana.
Yohane na Yakobo wameshatajwa ni wana wa Zebedayo. Ni nani wengine walikuwa ndugu? Wewe. Wewe ndio. Njoo.
Tumsifu Yesu Kristo.
Ruka vizuri wakusikie.
Simoni Petro.
Simon Petro na nani? Sawa, Simon Petro ambaye ni ndugu yake nani?
Andrea.
Andrea, vema. Simon Petro na Andrea. Katika mwaka kuna siku mbili ambapo misa takatifu haiadhimishwi. Hiyo ni Jumatatu na Jumatano. Zipi?
Tumsifu Yesu Kristo. Ni Ijumaa Kuu na Jumamosi Kuu.
Je, Tanzania kuna majimbo mangapi?
Tumsifu Yesu Kristo. Tanzania kuna majimbo 35.
Vema. Ni kitabu gani hutumika kufundishia imani Katoliki? Kitabu gani hutumika kufundishia imani Katoliki?
Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu cha Torati.
Ka?
Torati.
Torati. Wewe. Wewe.
Sifu Yesu Kristo. Kitabu cha Kumbukumbu la Torati.
Kumbukumbu la Torati.
Tumsifu Yesu Kristo. Kitabu kinachotumika kufundishia imani Katoliki, Katekisimu Katoliki.
Katekisimu. Vema. Katika maisha yangu ni sakramenti zipi nitakazopokea? Katika uhai wangu ni sakramenti zipi nitakazopokea?
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Ni ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Ubatizo, kipaimara, Ekaristi Takatifu, daraja takatifu na mpako wa wagonjwa.
Zipi ambazo sitapokea?
Ndoa.
Kwa hiyo tutapokea sakramenti ngapi?
Sita.
Yesu aliita mitume 12, lakini baadaye alimuita pia mtume mmoja maarufu sana. Huyo mtume maarufu ni Pengo au ni Ruwai'ch?
Msifu Yesu Kristo. Ni Petro. Tumsifu Yesu Kristo. Mtume Paulo.
Huyo Paulo hapo awali aliitwa nani? Paulo hapo awali aliitwa nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Aliitwa Sauli.
Aliitwa
Sauli.
Katika mitume wa Yesu mmoja alikuwa mwajiriwa wa TRA.
Tumsifu Yesu Kristo. Mtume Mathayo.
Ambaye hapo awali aliitwa nani? Mathayo aliitwa nani? Mathayo hapo awali aliitwa nani? Wewe ndio.
Baba wa taifa.
Baba wa Taifa.
Baba wa Yuda.
Tumsifu Yesu Kristo. Baba wa Zelfa. Baba wa Zelfa. Wa Zelfa. Zelfa.
Tumsifu Yesu Kristo. Hapo mwanzo aliitwa Lauli.
Sema kwa sauti.
Lauli.
Sema. Haya. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Ana askofu aliyekuja leo anaitwa Yuda Tadeo Ruwa'ichi.
Sema kwa sauti akusikie.
Anaitwa Yuda Tadeo Ruwa'ichi.
Sikia eh?
Tumsifu Yesu Kristo. Hamna Roho Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Hamna baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Anaitwa Baba Mtakatifu John Paulo wa Pili.
Hamna. Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Leo ajaja Baba Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Amekuja Baba Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Tumsifu Yesu Kristo.
Hayati Baba Mtakatifu John.
Tumsifu Yesu Kristo. Kuna Baba Mtakatifu.
Tumsifu Yesu Kristo. Hakuna baba.
Tumsifu Yesu Kristo. Leo akuja Baba Mtakatifu.
Baba Mtakatifu wa kwanza kuja hapa kwetu leo anaitwa nani?
Tumsifu Yesu Kristo. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili.
Anaitwa Mtakatifu Yohane Paulo wa Pili. Kuna mtakatifu mwingine ambaye alishafika hapa Dar es Salaam wakati wa uhai wake. Huyo ni mtakatifu nani? Kuna mtakatifu mwingine ambaye alishafika hapa Dar es Salaam wakati wa uhai wake. Huyo ni mtakatifu nani?
Hayati Baba Mtakatifu John Paulo wa Pili.
Sikiliza. Kuna mtakatifu mwingine ambaye alishafika hapa Dar es Salaam wakati wa uhai wake. Huyo ni mtakatifu yupi?
Mtakatifu Teresa wa Kalkuta.
Mtakatifu Teresa wa Kalkuta alishafika hapa Dar es Salaam. Je, misa takatifu ina sehemu 6 au 7?
Tumsifu Yesu Kristo. Misa takatifu ina sehemu kuu mbili:
Ambazo ni
Ekaristi takatifu, liturujia ya neno, liturujia ya Ekaristi takatifu.
ya neno na liturujia ya Vyema. Je, misa inapoongozwa na katekista, hiyo misa huitwaje?
Tumsifu Yesu Kristo. Hamna misa anayeongoza katekista.
Vema. Ni nani anaweza kubatiza? Ni nani anaweza kubatiza? Ni nani anaweza kubatiza?
Tumsifu Yesu Kristo. Tumsifu Yesu Kristo. Padri anaweza kubatiza.
Toshi. Ni nani anayeweza kubatiza?
Tumsifu Yesu Kristo. Mwenye mamlaka ya kubatiza
Haya.
Tumsifu Yesu Kristo. Anayeweza kubatiza ni yule aliyopata daraja takatifu.
Toshi. Toshi.
Tumsifu Yesu Kristo. Mwenye mamlaka ya kubatiza kwa kawaida ni yule aliyopata daraja takatifu. Katika hatari ya kufa, kila Mkristo anaweza kutoa sakramenti ya ubatizo.